Mimi sina aibu kusema kitu hata kama watu maarufu wanafundisha upumbavu. Mimi I'm sorry.
Amen.
I'm sorry. Mungu zaidi zaidi.
Amen.
Narudia tena. Hii ni kwa dunia nzima. Unataka kwenda mbinguni, uende mtoni.
Amen.
Mimi mwenyewe nilikuwa wa jehanamu kuchomwa kwa sababu nilidanganywa na hii hapa. Siko motoni tena. Hata mahubiri na injili zote zinazohubiriwa, kuna ubatizo wa kikombe, sijui wa kisima, wa jina la mchungaji, zote ni uongo. Watu hao hawana adabu wala heshima kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mwenye deni mahali popote kanisani unadaiwa, uliandikishwa, usilipe. Si mpango wa pendo la Mungu wa mbinguni. Nakwambia hivyo. Mbona wajaji? Njia mwongo hao.
Fupi.
Lakini kuna upenzi wa Yesu feki. Tumeokoka tunakwenda mbinguni kwenye kisima. Natoa mpaka ada ubatizo. Kweli. Nimekuwa form 1 naenda kuanza secondary form 1 za private, maana government Yesu ameshaondoa kunaga hiyo kitu. Sasa kama Mungu anafanya serikali itoe bure elimu, je, ubatizo? Mwenye akili na mimi Mungu akunituma kunyang'anya watu mashati hapa, kunyang'anya watu pesa, au huyo Mungu mimi simchui.
Ajue.
Sasa wewe unamkubali, unapokaa huko unampenda, ndio maana unampenda.
Amen.
Toka huko, toka.
Amen.
Unampenda Mungu. Watahubiri kupitia Biblia hii, lakini wakutafune wewe. Ndio maana unaona unaomba unachoka, hakuna kitu. Umekaa mahali ambapo wewe yamkini unampenda Mungu, lakini siri anaijua mchungaji yeye, hana Mungu. Na jinsi kuhani alivyo na ndivyo waumini mlivyo. Mtamuita Mungu wa mumuoni, mchungaji anajua sana anachokifanya.
Kweli.
Chawi, shirikina. Wewe unafikiri mtu anaenda kwa wachawi alafu ahubiri huyo anampenda Mungu?
Hapana.
Eh? Yuko kwenye Freemason anampenda Mungu?
Hapana.
Sasa mbona hao ndio mnawataka? Wanaowahubiria kweli waletwa na Mungu hamwataki. Mnawapenda wapi? Wa shetani. Mnawapenda wa elfu elfu ndio mnawapenda.
Hapana.
Hey, dunia fungukeni. Hamtakaa muone Mungu. Usitishwe hata kama amevaa lebo hapa, ile memory card haikusaidii kitu.
Kweli.
Mungu anakaa ndani ya moyo, wala mavazi si kitu.
Amen.
Yohana alikuwa anavaa majani, alikuwa anavaa ngozi. Nakwambia hata kama una rubega yangu nikihubiri hapa, Roho Mtakatifu anapita hata kama nimevaa na panga yangu hapa, nahubiri.
Amen.
Mnadanganywa na suti zitawamaliza. Allah, au nadanganywa na mokasi. Hata nikivaa mabuti ya kunyeshea nani saladi poa tu.
Amen.
Nachowaambia watu wote, watumishi wote wanaochaji watu pesa watachomwa moto wasipoacha. Lakini wako ambao lengo lao ni kuchaji watu pesa au tayari wameshaandaliwa shimo la moto. Hata na wewe unaendelea kupeleka pesa ili usaidie kwa jina la Yesu, moto unakusubiri. Uwe ni mtu maarufu, uwe una utajiri gani, wewe ni bure, hufai mbele ya Mungu, wewe ni takataka. Awe ni msura nyeupe, ni nyeusi, ni bluu, zote hizo Mungu ameziumba. Ni wakati wa kuitetea injili kama ilivyo.
Amen.
Injili haibadiliki.
Amen.
Msimame imara.
Amen.
Moto unakuja, you must go mtoni ukabatizwe.
Amen. Amen.
Sijui anasema ni unamchukia, unichukii mimi kuletea habari. Siku ile inakuja, sijui dunia nzima isambazwe.
Amen.
Hujabatizwa, moto unakusubiri. Uwe ni nabii, uwe ni mtume, uwe ni askofu, sijui mchungaji, mwimba kwaya, hata kama ni raisi. Kwa Mungu hakuna mwenye umaarufu, wote ni chini.
Amen.
Sasa lazima sikilizwe huyu Mungu.
Amen.
Biblia hii haibadilishwi. Wewe ni nani wewe umuongezee Mungu akili yako wewe mwanadamu? Eti kaubatizo ka kikombe, hujui ni akili mwanadamu ameiongeza. Sijui tumbukia kwenye kisima, mtachoma moto. Haraka mbatizwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.